Mama karibu, nimesikia unataka kuniona, sijui ulikuwa una tatizo gani mamangu niweze kukusaidia. Karibu Gonzale Enterprise. Natumai wewe ndo Chantel Gonzale, si ndio? Mm? Nimekuja kukuona wewe, maanake wewe unajidai sana, unajua. Chantel Gonzale. Eh? Mimi ni mamake Mr. Lee, naitwa Asham. Najua unamfahamu Mr. Lee kwa sababu mmewahi kukaa kwenye mahusiano. Mama, hebu taratibu kidogo, sitaki nikukosea adabu. Unajua umekuja hapa ni ofisini kwangu eh? Alafu mbona unaniambia kama vile una kajeuri fulani hivi ama kama vile sijui kuna kitu gani ambacho nimekosea. Yes, namfahamu Mr. Lee. Aha, ni nini shida mama yangu? Hebu twende taratibu. Unajua kama wewe ni mamake Mr. Lee, ina maana unaweza ukawa mamangu. Eh, niambie taratibu nikusikilize. Una tatizo gani? Eh? Yaani wewe mpaka hapo haujajua tatizo liko wapi? Haujajua, haujaona tatizo? Una uhakika eh? Mimi nashangaa sana wasichana wa huku mjini nyaku nyaku wanaojidai kwamba wanajua kunyakua mabwana wa watu na mali zao zote. Ehe, aliyekuambia kwamba wewe umfilisi Mr. Lee uchukue pesa uje uanzishe hii kampuni yako ni nani? Aliyesema ni nani? Niko hapa kwa sababu ya Mr. Lee. Usione Mr. Lee hawezi kuongea, ana mama yake ambaye anajua kuongea na kutetea haki ya mwanaye. Haya, nimekuja kuchukua kila ulichochukua Kivukoni Enterprise kiweze kurejea. Mamangu umejikaza tena, umejikaza kweli kweli ulikotoka huko kote, kumbe ndo unaniletea maswala hayo. Mamangu, we ukiniangalia juu mpaka chini unaona Shanteli wa kuchukua vimikopo vidogo vidogo vya kampuni isiyopumua eh? Pale kuna kampuni ilikuwepo ama kuna uzinzi kampuni? Muulize mwanao vizuri alipotezaje kampuni eh? Na vipi huyo mwanao aanze kunitaja mimi katika midomo yake? Mwambie amenisahau. Amesahau, naweza nikamharibia kabisa na akapoteza hata jina lenyewe ambalo wako nalo. Amesahau kwamba naweza nikazungumza neno langu moja tu na hata siku akifufua hiyo kampuni isije ikafufuka kwa upuuzi wake eh? We mama wengine wanakuaga na busara. Ungekuja taratibu mamangu uyajue mambo, so unakuja tupu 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 unakuja kunishutumu eh? Unajua ni kiasi gani huyo mtoto wako kwanza alinitia unyonge maishani mwangu nilipokuwa pale Kivukoni Enterprise eh? Mimi sijui na wala sitaki kujua, lakini aliyonieleza yote hayo ni mke wake mpya anaitwa Erika eh? Kampuni ya mwanangu imeanguka kwa sababu wewe alikuwa anatembea na wewe na ukachukua kila kitu, na ndio maana nimekuja hapa ili niweze kuvirejesha. Kwa hiyo binti, wacha kufanya michezo na mimi. Kama unacho kitu cha Mr. Lee, naomba unikabidhi sasa hivi niweze kurejea nacho eh? Na hizo pesa ambazo ulichukua kwenye kampuni urudishe. Sio vizuri binti kama wewe unajidai binti ambaye una hofu ya Mungu ndani yako, alafu unafilisi kampuni za wengine. Yaani wengine wanakufa njaa, wewe unasherekea. Unafikiri hii kampuni yako itakuwa eh? Ulishaona kampuni ya dhuluma inakuwa? Jamani mamangu we, nakuonea huruma jamani. Huyo Erika, yaani huyo ndo mkosi wa kwanza. Wacha nikueleze, huyo ndo mkosi wa kwanza mama, kama hauelewi. Na kama anakuzongazonga mwambie akwambie ukweli. Gonzale hakuna mkono wa mtu, hili ni jasho langu mwenyewe. Upo na hisa za kakaangu ambazo tumezitoa huko Kivukoni Enterprise. Tumekuja kuchanganya mikono na akili, tukaamua kupambana hapa. Upo mamangu? Kama ungekuwa msomi ungeelewa, ungeanza kutafuta taratibu taratibu, na ujue kwamba mimi Chantel huwaga sipendi vurugu katika masuala ya kazi. Mama, utakuja kujutia tena, utajutia sana. Muulize huyo mkwe wako vizuri. Upo mama? Nahisi hauelewi, na kama unabisha mkwe wako mwingine mkubwa ambaye mlimfukuza mkijua ndo kisirani, sijui ndo katia nuksi kwenye kampuni ya mume wake ambao walitafuta naye, ananijua vizuri sana Mke walii mkubwa Latfa. Na kama kwa Latfa unaona huwezi kwenda, basi muulize Mr. Lee mwenyewe kama kuna mkopo alionipatia eh? Huyo Mr. Lee, yani hata nipewe bure na gunia la pesa juu, siwezi kutembea naye, sio sasa, hata kipindi kile akiwa na pesa. Kwa hiyo mamangu, fanya uende kabla sijawaita walinzi waje wakufurushe sasa hivi, lakini kwa sababu nina macho ya aibu na kuonea aibu we mama, tena na kuonea aibu sana sana. Na wakati mwingine ukiwa unakuja kwenye ofisi za watu Uje na taarifa kamili. So mnajikunyata kunyata huko, mnahadisiana umbea umbea huko, alafu mnakuja kuyabeba unayaleta hapa. Mimi sina huo muda. Umesikia mama? Nenda kakae, fikiria vizuri na uwaze namna gani ya kumsaidia mtoto wako. Wacha kukamata mchawi we mama. Wacha nikafanya uchunguzi wangu vizuri. Nikisha kamilisha uchunguzi wangu nije rasmi. Umesikia binti? Na nikigundua kuna mkono wako ambao ulichangia wewe kuweza kumwangusha Mr. Lee, hey, utanijua vizuri. Yaani hautonipenda kwa sababu Asham, varangati zangu nazijua na hauwezi kuzimudu. Wacha niende. Mie sijui utakavyoamua mamangu, ndo hivyo hivyo utakavyoamua. Na mimi mwenyewe ambaye umenikuta Shanteli uwaga siogopi. Sasa mama, wakati mwingine nimeshakwambia uwe unachunguza kwanza, kwa sababu mamangu ningekuvagaa. Hebu fanya uende basi. Fanya uende, mtu mzima wewe ambaye umekosa aibu kwenye macho yako. Unakuja tu tap tap, hiyo nauli ambayo umepoteza mamangu, si ungefanya mle nyumbani basi, hata mle chakula kizuri, manake maisha yule mtoto wako yalivyopururuka. Na bado mamangu. Amina rafiki yangu, si unajua mimi na wewe ndo watu ambao tumebakia tunapiga teke. Na huyo HR ambaye anajidai kisebusebu ana pesa, wakati HR mwenyewe kumbe anapiga teke. Yaani akitoka hapo anang'ang'ania kwenye kibasi, hicho kibasi anavyokikamatia. Hey, sijui nikwambie kama kitu gani. Hivi Amina, wewe una mpango wa kununua gari lini? Kwa sababu ya maisha jamani, hata niwe na rafiki ambaye ana magari. Sasa nakuwa na rafiki wote tunafanana. Kuna haja gani ya kuwa mimi na wewe marafiki Amina? Unajua Amina, mimi nimeangalia pale ofisini, tokea umekuja wewe, yaani upepo umenifirita. Yesu umenifirimba, sijawahi kuona. Yaani mbele sioni, nyuma sioni, katikati sioni. Na hakuna mwanaume ambaye ananikubali. Amina, hebu niambie ukweli. Usikute nikaja nikaishia kama wewe, unavaa tu mabugabuga, unakuja ofisini, unafanya kazi ya kufagia, kuosha vyombo, kupeleka chai, kudeki choo. Hizo ndo kazi ambazo unataka. Na sasa hivi angalia, wameshanipatia na kazi ya kudeki choo. Yaani mimi nachanganyikiwa. Na bado nakwambia umeshapiga teke wewe na HR. Yule HR anajidai kwamba ni binti ambaye ni mzuri, anaongea Kiingereza vizuri, anajua kuajiri na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe huko kichwani hamna kitu, na ndio maana anapiga teke kama wewe. Na wewe kwani akili zipo? Hakuna akili huko kichwani, unaongea sana, alafu una kiweluwelu, yaani una mapepe, haujatulia, yaani uko kama, yani sijui nikwambie beberu la mtaani ambalo haliwezi kazi yoyote eh? Una kazi ya kudandikiza dandikiza tu kila wakati, ni kuongea hata maneno mengine hata uweje umeongea vitu gani. Sasa ni nani ambaye anataka kukaa na mwanamke ambaye yani anatokota kila wakati toko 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 na kuiva hivi? Wewe ni lini ambao utajifunza? Mimi mwenzako maisha nimeshayamaliza kama unavyoniona hapa, ndo maana natembea eh? Na kutembea ni mojawapo ya mazoezi kwa mimi, kwa sababu umri ukienda unahitaji haya mazoezi eh? Unataka nipate gari nife mapema? Unataka nife mapema eh? Sasa Amina, kama wewe maisha umeshamaliza, ulikujaje kuwa rafiki yangu? Unajua mimi nakushangaa sana. Mimi urafiki na wewe nimetokana naye wapi? Wakati wewe mwenyewe umeshaumaliza mwendo jamani. Mimi sijui nimelogwa, sijui ni vitu gani jamani natafutaga. Yule mtu wa mwisho ambaye pale ofisini alikuja sasa nikajua basi hapa basi amekuja ni mpenzi wangu mpya. Anaweza hata akawa mpenzi wangu mpya. Huwezi amini yule kaka akiniona kwanza ndo anakimbia. Hata njia alipobadilishia pale Joseph Enterprise hata sijui amebadilishia wapi. Yaani nimetamani hata nikaongee na bosi tu, nimwelezee hata matatizo yangu, namna ambavyo ninavyojisikia na namna ambavyo yani sipate hata mtu wa kunitibu moyo wangu. Yaani moyo unaweweseka. Wakati mwingine nikiwa nimelala, unatoka huko unatembea putu putu, najua kwamba ndo unaondoka unaenda kumtafuta mwenzake, kumbe ndo moyo yani unakuwa unadadarika tu, unahangaika unahangaika. He, nikasema labda anataka nife usiku, si nikaamka nikaketi nikanywa maji. Huyo mwenzangu hata simuoni, yaani simuoni, naona kigiza tu mbele. Hebu niambie Amina, unataka niwe na ndoto za aina gani? Wacha nikwambie wewe, utaendelea kuota sana, kwa sababu nimeshakwambia wewe hujielewi wala hujitambui eh? Basi utabaki kama sisi, utabaki kuishia kama wazee kama sisi. Alafu afadhali basi hata uwe na kamtoto, huna hata kamtoto, watu sasa wanakukimbia. Hako kamtoto utatengenezaje eh? Utatengenezaje hako kamtoto eh, Zamira? Kwa sababu wewe yani hata ukikaa na mtu badala utulie, unakuja unakimbia, unaanza kuzungumza vile unavyotaka eh? Anza kuwa kama unamcheki mwenzako Andrea, yaani amekaa kidada, japo unamuita mbaba eh? Wewe ni mdada, Andrea ni mbaba, lakini mbaba sasa ana mke mzuri, ana mume mzuri kuliko wewe. Haya, huyo Sara mwenyewe ambao unazungumzia, wacha nikwambie, aliwahi kunipindua katika ndoa yangu.
Sijui ilikuwa ni madawa, sijui ni kitu gani. Kipindi hicho nilikuwa natumia madawa sana. Sasa hivi situmii tena madawa. Na kidogo ningemmaliza huyo Dorian mwenyewe, na bora hata ningemmaliza asiwepo, kwa sababu ana kazi ya kuniumiza moyo tu. Ha? Amina, wewe una matukio hayo, matukio yote hayo. Yesu wangu Amina, yule Dorian alivyokuwa na pesa, sasa wewe ulichezaje? Sasa hivi si ungekuwepo kweli pale Gomzale Enterprise, ungekuwa unateseka namna hii huko eh? Kumbe wewe kule umewafanyia vitu vibaya. Ndio maana yule dada ukitaja jina lako, Yesu anakaribia hata anataka kumeza, yaani kidogo apige samba sote, anipige mkwaju wa kichwa. Nikaamua tu niondoke, nitoke pale. Kumbe Amina wewe umeivaga ile familia, umeiharibu ile familia. Rafiki yangu, na wewe kwa nini ulifanya hivyo? Mbona sasa hivi ningekuwa nakuja pale, nakuja hata unipe kazi eh? Haya maisha yote si yangekuwa yameisha sasa. Ungenipa hata kazi kitengo ambacho kina pesa pesa, na mimi nikanunua usafiri wangu eh? Hata kale kagari kadogo kadogo, si unajua kuna hizi gari hata milioni 2 za mkononi unanunua tu eh. Sasa Amina, sasa hivi hebu angalia, tuko wote tumewekwa kwenye kitengo cha usafi usafi. Eh, Amina bwana.
Binti yangu, leo nataka tuende nyumbani wote. Hey, yaani wewe nyumbani kwa dadi wako unakimbia, hutaki hata kusogea. Eh, nini kimetokea? Wakati shangazi hayupo, mimi nataka uje leo, nataka nikuone nyumbani, nataka niwe na watoto wangu wote, tupige stori, tucheke, tule pamoja, Tuenjoy maisha tukiwa nyumbani. Wakati mwingine hivyo inakuwa inapendeza zaidi. Ama unasemaje mama? Ama una ratiba zako nisikuvurugie ratiba, kwa sababu unajua utu uzima nao una mambo mengi binti yangu.
Hapana baba, sina mambo mengi, lakini nawaza, je, Sharon atafurahia kweli? Si unajua mimi na Sharon bado hatupatani baba yangu, alafu sitaki kumkwaza wala sitaki kumuuzi mtu Nataka yule mtoto awe na amani, yaani tusiwe tunagombana gombana kila wakati. Eh baba.
Sharon sio nyumbani kwake pale binti yangu, pale ni nyumbani kwa Joseph. Kwa hiyo wewe unakaribishwa muda na wakati wowote, na dadi leo ametamani kuwa na watoto wake wote. Sasa wewe kwa nini unakataa? Sharon hawezi kukuzuia wewe kufika pale nyumbani kwangu. Kwa nini? Nyinyi ni watoto wangu, mko chini yangu. Hakuna hata mmoja mwenye haki ya kumwambia mwenzake asije nyumbani kwangu, hata mmoja. Labda mimi dad niseme, lakini sio watoto waseme. Kwa hiyo leo nakuona jioni ama vipi mwanangu?
Hakuna shida baba yangu eh? Na achaje kuja mahali ambapo nimeitwa na mzazi wangu Baba, hata kama nina ratiba gani, lakini wewe ni kitu cha kwanza. Nitakuja, hakuna shida Wacha basi baba nikamalizie ile kazi ambayo umenipatia ili niweze kujiandaa niende nyumbani mara moja, alafu ndo nije. Sawa baba?
Hapo sasa umenifurahisha sana binti yangu. Asante sana binti yangu. Asante sana mama. Wacha na mimi nikamalizie kidogo ili niwahi kwenda nyumbani. Si unajua leo kidogo mchuzi mchuzi hakuna, leo choma choma. Niko na wanangu, natamba, natamba na uzazi wangu, natamba na zao langu. Haya mwanangu, Tukamalizie basi kazi zetu ili tuwahi kwenda nyumbani. Uje kwa dad, dad, nasisitiza usije ukafika huko ukakutana na marafiki zako kasahau. Dad anakuhitaji leo nyumbani.
Hakuna shida babangu, siwezi kusahau, lazima tu nitakuja. Nimeshakupa neno langu, siwezi kulibadilisha. Oh, Mr. Wine, karibu bwana. Nikajua natembelewa na mgeni gani humu. Kidogo sasa nianze kutoka mbio. Eh, karibu, kumbe ni mteja wangu wa kila wakati. Nafurahi tena kukuona hapa dukani kwangu. Karibu sana.
Achaje kuja kwa Lati, mtoto mzuri kama wewe? Lati, unajua unaumiza moyo wangu. Leo wacha nikwambie ukweli, sijaja hapa kununua nguo, nimekuja hapa kwa ajili ya maradhi ya moyo. Unaumiza moyo wangu Lati, kwa nini usikubali? Mimi ni mtu mzima unajua, eh? Nikakuoa mke wa pili, kwani kuna tatizo gani Lati? Mimi nitakuweka ndani na kama ninavyokuambia, nitaendelea kukupenda wewe na yule kijana wako. Hakuna tatizo kabisa Lati. Ni mwaka wa pili sasa, unakuwa unanikimbia huku na kule huku na kule, eh? Lati, hebu nisikilize mi mtu mzima mwenzio bwana, ni nini ambacho nataka nisije nikafa kabla hata tujafikia huko ambapo nataka tufike. Kumbe watu wanashangaa amekufa na nini, kumbe ulikuwa ni presha ya moyo kwa kumkosa mtoto Lati.
Mr. Wine, bado msimamo wangu unabaki ule ule. Eh? Mimi siwezi kuolewa tena na wala siko tayari kuolewa tena.
Hasa sasa hivi, labda ije ipite miaka 10 nizeeke zeeke kwanza. Kwa sasa hivi napenda uhuru wangu, napenda vitu vyangu ninavyovifanya, napenda pia ninavyo, nikitaka kwenda sehemu naenda bila kuzuiliwa na mtu. Na pia namlea kijana wangu, kumbuka amekuwa sasa hivi ni mwanaume, sio yule kijana ambaye alikuwa ni mdogo. Sasa hivi ni mtu ambaye anajua ni kitu gani ambacho anakitaka na ana maswali ambayo anakuwa anauliza kwa upande wake. Sikatai, ndoa ni baraka, ndoa ni kitu ambacho yani ni jambo zuri, ni jambo la neema katika familia. Lakini Mr. Wine, mimi ofa yako kwa sasa bado sikubali, na pia kuolewa mke wa pili bado sijafikiria. Sawa Mr. Wine, wewe njoo nunua bidhaa alafu uende tu nyumbani. Umesikia Mr. Wine? Mimi siko tayari kumuumiza mwanamke mwenzangu moyo.
Lati mama, aliyekwambia sasa unamuumiza huyo mwanamke mwenzako moyo ni nani? Yule ana nafasi yake na mimi naijua nafasi yake, na yeye namtimizia yale yote ambayo anayataka. Wewe mimi nakuweka ndani kama mimi Mr. Wine, nakuwa nakutimizia na kukupatia yale yote ambayo unayataka. Hakuna ubaya hapo, na kama unataka niko tayari kabisa kuweza kuzungumza na yule mke wangu kumweleza kwamba nataka nioe ndoa ya pili. Kwani shida inakuwepo iko wapi? Sikiliza nikwambie Lati, usiwe na roho ngumu, usiwe na moyo mgumu. Yawezekana mimi nikawa ndo mume wako ambaye unasubiria uweze kupata. Lati, najua una matumaini kwamba unaweza ukarudiana na yule Mr. Lee. Mr. Lee sasa hivi yani ndo amezidi kuwa kama anachanganyikiwa. Hakuna kitu tena pale. Umesikia mama? Njoo kwangu upate faraja ya moyo.
Mr. Wine, sitegemei na wala sitarajii kwa sasa. Nimeshatoa majibu yangu. We unaweza tu ukaenda. Sawa, na kama hata ndo urafiki utaishia hapo, wacha uishe, lakini sio sasa. Umesikia Mr. Wine? Na naomba uheshimu maamuzi yangu. Mimi huwaga siendi mbele na kurudi nyuma. Ha? Huyo Mr. Lee wala hata sitarajii kuoana naye kwa sababu tayari alishanipatia talaka zangu zote na tayari mimi ni mtu ambaye ni huru. Kwa hiyo sifikiri kwa sasa. Sawa, unaweza tu ukaenda.
Ipo siku utakumbuka, utanikumbuka Mr. Wine. Utakumbuka gold ilikuja dukani kwako na haukuitambua kama ni gold. Tanzanite ilikanyaga hapa na haukuitambua kama ni Tanzanite mpaka ikapotea. Haya, wacha mimi niende.
We Rebeka, kwani umekuja na kimbwa? Mi naogopa kimbwa eh? Wewe kikining'ata, unajua baba alisema mbwa akikung'ata unapigwa sindano nyingi, na mimi sitaki kupigwa sindano. Toa kimbwa chako huku ndani. Sasa kimbwa umeenda kuchukua cha nini eh? Rebeka bana, we sijui hata ukoje. Ah, tajiri Imelda bana, na we haya mambo huyajui, haya mambo si ya kitajiri eh? Ukiwa msanii si lazima uwe na vitu vya kisanii, na tumbwa nacho ni kitu cha kisanii. Unatembea na tumbwa tuzuri tuzuri eh? Ndio maana mi nikaenda kuchukua tumbwa, hatung'ati huu, nimeambiwa hatung'ati, mi nitakuwa nalala nako eh? Aka tumbwa, umesikia? Wala hata usiogope. Unaogopa nini sasa? Au nikupe ubebe? Nikupe ubebe uone kama kinang'ata ama king'ata. We Rebeka, umpe nani abebe? Umpe nani abebe? Mi sitaki kubeba vimbwa mimi. Hey, tena uniache kabisa. Na shangazi yangu akija namwambia, wewe kwani unakuja na kimbwa? Wewe umeona huku nyumbani kuna mtu ambaye amewahi kufuga kimbwa? Mi naogopa kung'atwa, sitaki kuchomwa sindano. Hey, na niking'atwa utaenda kuchomwa sindano wewe badala ya mimi. Ah, bosi Imelda na wewe, mimi kuliko wewe ung'atwe, si mi nitaeka hapo ning'atwe. Mi nitang'atwa, yaani bora mi ning'atwe. Mi unafikiri nataka niondoke hapa nyumbani? Yaani hata mbwa ning'ate, ale masikio, ale pua, mi nitabaki hapa, nimeng'ang'ania hapa. Kwa hiyo chichimbwa aking'ati, au nitakieka kule kwa Aaron, alale na Aaron. Wewe si utaki mbwa? Nakieka kwa Aaron, alale na Aaron. Akimng'ata Aaron, Aaron asikiagi. Hatosikia. Hapo unasemaje? Hapo unasemaje sasa? Mi sijui, lakini sitaki mbwa hapa. Mi sitaki mbwa, naogopa mimi vimbwa. Haya, we nenda mpelekea Aaron. Aaron ndo anakaga na mambwa huko nje. Sasa we unaingiza mbwa ndani, akinya utadeki mwenyewe. Babe, Sikiliza nikuambie, wewe ndo umeniletea matatizo yote haya mpaka mama yako ananipeleka mpute mpute kiasi hiki. Sasa sikiliza nikwambie, mie nimemwambia mama yako Shanteli ndo ambaye alikufilisi. Kwa hiyo mama akikuuliza ujitahidi unitetee, kwa sababu mama yako anaongea sana. Mi naona tu tutafute sehemu nyingine tukakae, hata kama hatuna pesa ya kupanga tutafute tu. Hapa kwa mama mi naona nakaribia kushindwa, hata ikiwezekana tuende nyumbani kwetu. Mr. Lee,
Sasa nani ambaye amekwambia uende ukamwambie mamangu kwamba Shanteli ndo amenifilisi? Unamjua Shanteli masharti gani alinipa? Yaani wewe unataka kuharibu zaidi, kwa sababu huyo Shanteli wa sasa hivi sio yule wa kitambo. Yaani ataniharibia, na hata nikija kufufua kampuni yangu itakufa kabisa. Unajua Shanteli ni kweli mi nilimtongoza na nilimtumia meseji nyingi kweli za mapenzi na picha na nini, eh? Ana ushahidi tosha na vitu vingine ambavyo tuliongea, akanikataa. Sasa wewe kwa nini umemwambia mamangu hivyo? Unajua unatengeneza bomu kiasi gani?
mbona hujawahi kuniambia? Hujawahi kuniambia hata siku moja kwamba Shanteli alikukataa na ulimtongoza eh? Ama kwa sababu tu ulitaka unitumie ule my goods na tayari umeshakula my goods, yani umeiparua parua eh? Sasa hivi ndo unaniambia mimi the reality, ukweli mm? Kwa nini haukuniambia kiasi siku zote nigeuze kama nageuza mwenendo nijue eh? Baada ya kunirarua ndo umeamua kuanza kuniambia ukweli. Mr. Lee, unajua umechezea maisha yangu kiasi gani? Hebu niangalie, yaani nimezidi kufanana na vumbi badala ya kuwa Erica the superwoman, the beautiful woman. Yaani sasa hivi ndo hapa nimefikia. Mr. Lee, wacha kabisa, na ukisubiri mama yako ananipeleka, yaani mputa mputa, so wa nchi hii.
Sasa nakwambia ili ujue, unapokuwa unafanya kitu inabidi uniulize mimi nijue ni namna gani ya kuweza kufanya, kwa sababu hicho ulichokitafuta mimi ninavyomjua huyo Chantel